Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni kwamba MWIJAKU bwana hajabaki nyuma kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mtandaoni kuhusu bifu kati ya DIAMOND na MBOSSO. Nadhani ni issue ambayo kila mtu anafahamu kwamba nini kimetokea mpaka kupelekea DIAMOND na MBOSSO wakagombana au wakatupiana maneno. Yani stories zimekuwa ni nyingi, maneno yamekuwa ni mengi. DIAMOND ametukana, DIAMOND amemind, DIAMOND ameeleza jinsi gani ambavyo anavyojisikia kuhusiana na hivi vitu ambavyo kwa sasa hivi ni kama vile vimemchosha, maana imekuwa ni kama vile ndoka mchezo. Kila msanii ambaye anatoka katika record label yake ya WCB lazima atafute kabifu ili apate huruma ya wananchi, ili apate mashabiki wanaomchukia DIAMOND na vitu vingine kama hivyo, bila kujali jinsi gani ambavyo amepata support, amekuzwa kuwa mkubwa na kufikia mafanikio ambayo yuko nayo kwa wakati huo. So ni issue ambayo kiukweli imemuumiza sana DIAMOND, imemkera, na ndio maana amezungumza mambo mengi sana, hususan kwa MBOSSO, kijana ambaye hakuna mtu ambaye alikuwa anadhania kwamba anaweza akaja kukwazana kivyo vyote vile na DIAMOND Platnumz, kutokana na jinsi ambavyo inavyofahamika kwamba MBOSSO ni kijana ambaye yuko na busara, ana adabu, heshima, na hiyo kutokana na tabia hiyo ikapelekea MBOSSO hata anavyotoka pale WCB alitoka bure bila kulipa hata sumni. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa hii bwana MWIJAKU ameingilia kati baada ya kuona mambo yamezidi kupamba moto huko mtandaoni. MWIJAKU ameweka posti takriban 6 ambazo zinazungumzia the same thing kumuhusu DIAMOND na MBOSSO kuingia katika malumbano. Posti ya kwanza kabisa ya MWIJAKU, kama unaikumbuka, aliandika kwamba Mwambino punguza chuki. Unatuma vibaraka wako wamtoe mchezoni MBOSSO, na kuhakikishia hii vita naichukua mimi, utoboi. Kwa sasa MBOSSO ni mkubwa kukuzidi wewe na takataka zako. Huyo ni MWIJAKU ameandika huo ujumbe awali kabisa baada tu ya kuona bifu limeanza kati ya MBOSSO na DIAMOND Platnumz. Lakini pia hapa chini katika caption akaandika kwamba najua Mwambino yuko nyuma ya mapua, trust me, MBOSSO atawaumiza sana huyu mtoto. Ameandika hivyo MWIJAKU. Sasa hapa wadau bwana wamekuja wameweka maoni yao. Kuna watu hapa wamekuja wamemind. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amecomment baada ya MWIJAKU kuweka hivyo hiyo posti kwa sababu bwana wewe bwabwa kweli team DIAMOND Platnumz weka like hapa. Kuna mtu anasema kwamba bwana MWIJAKU kwenye vita zake hajawahi kushinda. Kwa mtu anasema kwamba bwana watashinda wataishiwa power tu, MBOSSO kiukweli anafanya vizuri. Kwa mtu anasema bwana kama unamkubali MBOSSO weka like hapa. So hizo ndo comment ambazo amezipata MWIJAKU. Lakini kuishia hapo, akaja tena akaposti picha zake MWIJAKU akiwa amevaa prova ya blue, alafu akaweka caption hapa chini anasema kwamba bwana acha kujiamini Mwambino na kujua kabisa kwamba umemtuma mapua na ushahidi ninao. Sema su ni uweke hadharani wakati unampigia simu kijana wako ne, nilikuwa naye acha kutafanya sie mafala wewe. Umeona? Alafu akaandika hapa hashtag ushahidi, hashtag upo, hashtag usijikune, hashtag nitakuaibisha, hashtag teama, hashtag haijifichi. Ameandika hivyo MWIJAKU. Kwa hiyo MWIJAKU anadai kwamba yeye yuko na ushahidi kwamba DIAMOND alimtuma Baba Levo afanye kile ambacho alichokuwa amekifanya. Katika hiyo posti nayo caption zimekuja. Kuna mtu amesema bwana na huyu MWIJAKU naye pia anatumwa na Harmonize na Kiba au MBOSSO. Kuna mtu ameuliza kwa sababu bwana sasa alisha kutoa okay. Kuna mtu hapa ameandika hivyo kwamba alisha kutoa bikra na ndio maana unamchukia. Kuna ile video ambayo ilisambaa MWIJAKU akiwa anasema kwamba ametolewa bikra na DIAMOND. Sasa huyu amekuja kucomment kuhusiana na hiyo mada. Haya, ukachana na hiyo bado MWIJAKU hakuishia hapo, akaja tena akazungumzia tena akasema kwamba Mwambino kaona kitu kime backfire, kaona ajitoe amwachie balaa mtoto wake wa haramu. Kuna mtu ameandika, huyo ni MWIJAKU ameandika hivyo. Alafu chini hapa katika caption akaandika kwamba bwana mpaka mjisepe mpo wangapi na kwa nini mlikaa kikundi kumjadili MBOSSO? MBOSSO amepokewa, huu ni wakati wake. Kuna huo ujumbe tena MWIJAKU ameuandika. MWIJAKU hakuishia hapo. Posti nyingine tena kuhusiana na ile issue ya kwamba DIAMOND aliposema kwamba amemsamehe MBOSSO Deni la kutoka Wasafi, lakini pia vilevile alishawahi kumkopesha zaidi ya milioni 324 na laki 5.5. Bwana, hiyo pia MWIJAKU amekuja kuizungumzia. Alichokizungumza MWIJAKU kuhusiana na ile issue, MWIJAKU ameandika kwamba pumbavu zako Mwambino, milioni 300 uzitoe wapi? Milioni 300 uzitoe wapi? Umejawa na wivu, chuki na husda, punguza hizo mambo. Ulitaka kuua ndoto zake, ulitaka kuua ndoto za Konde ukashindwa. Leo hii unataka kumtoa mchezoni MBOSSO. Wewe nitamalizana, yani unataka kumtoa mchezoni MBOSSO, nitamalizana na wewe binafsi Mwambino na kukanya kuwataja matajiri zangu huko kwenye utoto wako na mwenzio. Umeona? Kwa hiyo pia hii ni posti nyingine ya MWIJAKU akiwa anamwambia DIAMOND kwamba, maana katika vitu ambavyo DIAMOND alivizungumza ukiachana na issue ya deni ambalo alimsamehe MBOSSO na pia vile vile alishawahi kumkopesha milioni 300, zaidi ya milioni 300, na akamwambia, akamwachia wakati anatoka pale Wasafi, akamwambia na lile deni liwe tu kama mchango kwake. Umeona bwana? Lakini pia akasema kwamba suala la vitu ambavyo anavyovizungumza Baba Levo ina maana kwamba mnakuja kuvisema kwamba ni DIAMOND anamtuma. Je, ina maana vitu ambavyo yeye anavyosema na wakina Mwijaku na anavyosema na MWIJAKU anatumwa? Je, MWIJAKU ni kwamba anatumwa na Alikiba pamoja na Harmonize? Hilo ndio swali ambalo DIAMOND aliuliza, huku MWIJAKU amekuja kumjibu kwamba kuwataja matajiri zake hataki, anamkanya asirudie. Haya, lakini kuishia hapo, MWIJAKU akasema kwamba bwana, alafu wote Waislamu wanaaibishana mitandaoni, astaghfirullah astaghfirullah. Ameandika hivyo tena katika posti nyingine MWIJAKU. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa baada ya haya yote kutokea, MWIJAKU bwana amekuja tena ameweka video siku hii ya leo, na hii video bwana ni video ambayo yuko yeye na Stan Bakora wakiwa wanaimba, na hapa katika caption akaandika kwamba Mwambino, ujumbe wako huu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo huu ni ujumbe tena mwingine kwenda kwa DIAMOND, ambapo yeye na Stan Bakora wametoa, kuna kionjo hapa cha wimbo ambao wameamua kuutoa, huenda wakauachia hivi karibuni. Na katika caption hapa chini MWIJAKU ameandika kwamba good morning studio session kutoka kwa DC featuring Stan Bakora. Huyo ni MWIJAKU ameandika hivyo. Sasa nataka usikilize kionjo cha huo wimbo wenyewe ambao wameuandika kumuhusu DIAMOND Platnumz, MWIJAKU na Stan Bakora.
Yeah. Oh. Tamaa umejiweka mbele kama tumbo la polepole, kisa dogo anapawa, ukaona mtu umechawa.
Ngoja ngoja, ndugu wangu. Umesema tamaa umeweka mbele kama tumbo la polepole.
Umejiweka mbele kama tumbo la polepole. Eh, anapawa mtu umechawa.
Kisa dogo ukaona utumechawa.
Eh.
Mwambie umekwisha basi, usiendelee.
Tulia.
Au Mwambino umekwisha. Umekwisha. Namleta huyu hapa hip hop artist. Hip hop artist basi mdogo wangu. Unarekodi lini? Unarekodi lini?
Hii naomba hela nikarekodi kesho.
Sasa hivi nakupa. Ah, rudia tena unasema?
Tamaa umejiweka mbele kama tumbo la polepole, kisa dogo anapawa, ukaona mtu umechawa. Mbwana tulia, we bwana tunamjua, hajawahi kukunjua na ivita ni ya Tanzania. Allah.
Ha, hala.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.